Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart.
Mbona hashiki simu haki?
Mkubwa ni hapa.
Nani hapa?
Ni hapa.
Amesema ni hapa. Okay.
Si utuonyeshe kama ni wapi, hapa ni wapi?
So unafaa utuonyeshe ni wapi ama unasema ni wapi?
Nimeambiwa tu ni hapa, sijui mlango huko mwisho. Sijaingia pia.
Ai. Unasema hujaingia?
Ni hapa mkubwa.
Okay. Si wewe nilikupea kazi ukuje ujue ni mlango gani? Hujajua?
Nilionyeshwa, sikuingia yani ndani ya nyumba.
Ah, ulionyeshwa aje?
Elvo.
You need to know the exact place.
Ile nani kidogo.
Yes.
Kuna shida sa
Dakika moja tu nakuja.
Oh,
hapo, kuna mama unaona hapo tunaweza muuliza. Anajulikana mama nani huko?
Si Mama Jeff.
The small sister ama wanakujua?
Mama Jaffe.
Hmm?
Mama Jaffe.
Mama Jeffrey.
Jafe.
Jaffe, Jaffe, Jaffe.
Okay.
Tuko wengi?
Kuna mama hapo tunaweza anaweza tu mam, dakika moja anaweza kuongelesha? Okay, just a minute, one minute. Yes, uko aje mami?
Niko poa.
Yes.
Yes.
Salimia hawa.
Ukoje?
Yako?
Nzuri.
Tuko salama.
Mko waji? Yes.
Sisi ni wageni hapa na tumekuja kwa mtu
Nyumba inakaa iko na uchafu nyingi, kutengeneza.
ambaye hajulikani.
Nasikia?
Sijui kama wewe ni wa hapa kwa hii plot.
Eh.
Okay.
Eh.
Ushaituona
Hapana.
ama kutusikia?
Labda niwaona leo tu, sijai waona.
Oh, hujaituona.
Eh.
Unajua Mama Jafeth?
Mama Bravo ama
Oh, anaitwa Mama Bravo.
Huku kwa plot tunamjua Mama Bravo.
Oh, ako na kakijana kanaitwa Jafeth.
Eh.
Okay.
Eh.
Ama ndiye huyo?
Eh, ndiye huyo.
Ndiye huyo?
Eh, ndiye huyo.
Aya. Ni amepita hivyo.
Mm.
So I think ni yeye, si ndio? Kwake ni wapi? Bu.
Kwake ni wapi?
Bravo.
Twende.
Ni wapi?
Pale hivyo.
Okay.
Eh.
Sijui kama ametuona. I think hajatuona.
Sijui ni kama hajawaona.
Eh.
Eh.
Okay.
Eh.
That's good. So ni hapa.
Eh, ni hapa.
Jifiche pale kidogo. Jifiche, jifiche. Acha tumfanye surprise eh. Officer Ben akuje. Mami, usistuke.
Yes. Sister hivi.
Tumefika eh?
Eh.
Odi. Eh, tumefika.
Mambo?
Hey.
Karibu poa.
Yes, uko aje mami?
Niko poa.
Hey.
That's good. Uko tu?
Uko salama?
Niko.
Eh.
Niko salama.
Oh.
Yes.
Safi sana.
Uko hapa?
Niko hapa.
Oh.
Umenikumbuka?
Naona nakukumbuka, lakini mwaka umepita.
Eh. Oh, mwaka uliopita.
Eh.
That's good.
Na mimi? Shaniona mahali? Oh.
Hata wewe nilikuona.
Tulipatana wapi mam?
Tulipatana huko, tulikuwa kwa DCI.
Oh, okay.
Oh. Okay.
Yes. Umenyamaza.
Mm.
Mami amenyamaza kunyamaza.
Unaendelea aje?
Mi naendelea poa.
Eh.
Mm.
Okay.
Okay.
Unaweza turuhusu tuingie? Kwa tunaomba tu tuongee kidogo. Yes.
Karibuni.
Thank you. Naona ni kama amekubali tuingie.
Mm. Asante.
Yes.
Eh.
Thank you so much. Tunaweza tukaingia ama niaje?
Eh.
Eh, sawa, asante.
Si ubarikiwe mami.
Eh.
Haya, sawa.
Asante. Ningekuwa na kitu ningekubaia chai lakini tabai siku moja.
Ni sawa, haina shida.
Eh.
Sawa.
Huyu namjua?
Eh, huyu namjua ni jirani yangu.
Oh, ni jirani.
Eh, ni jirani.
Okay.
Eh.
Ni taken ama kuuliza tu. Are you taken?
Yes.
Oh, kuna mtu.
Mm.
Happy marriage, eh?
Thank you.
All right.
Karibuni.
Hey, thank you so much. Wow, wow, wow. I love this.
Mm.
Hii, mami. Kumbe unakaa pahali pazuri hivi. Eh?
Ni neema ya Mungu.
Ni neema ya Mungu.
Mm.
Mungu anakupenda, si ndio?
Eh.
Mhm.
Eh.
That's great.
Karibu.
Yes.
Anatengeneza kakahawa hapa.
Ehe.
Kahawa chungu.
Oh, ni kahawa. Okay.
Eh.
Oh. Okay.
Ni kahawa chungu ama ni kahawa tu?
Ni kahawa tu ya kawaida.
Oh.
Mm.
Mhm.
Oh.
Eh.
Hiyo ni mzuri.
Ah.
Na sisi mambo imekuwaje? Mtoto niliacha amepotea. Ulipata?
Hapana.
Ai, hujapata mtoi?
Hapana, sijapata mtoi.
Eh.
Mm.
We? Kulienda aje? Niliacha kuna msichana na kusaidia kumtafuta, kumpata.
Nilimtafuta nikimuuliza kama mnaongeanga, ananiambia muongeangi siku hizi.
Mm.
Saa ikawa hivyo.
Mm.
Eh, mi nikanyamaza.
Mhm.
Eh.
Naweza kuweka hii mic. Maybe Mungu atasaidia atapatikana.
Tafurahi sana akipatikana.
Okay.
Eh.
That's good.
Mm.
Sisi tuko salama na ndio maana I think tumeweza kufika hapa kwa sababu kuna mambo tungetaka tuweze kuongea.
Eh. Eh. Eh.
Mara ya mwisho kuona Bravo ilikuwa lini?
Ilikuwa tu ya wakati.
Mm.
Eh.
Hujawahi muona tena.
Hapana.
Mm.
Eh.
Unamumisingi?
Sana.
Mm.
Sana.
Mhm.
Eh.
Hata hujai enda kumtembelea jela mami?
Sasa hata sijui ni jela wapi.
Ofisa. Hajai uliza.
Hapana, kwenye alikuwa ameenda huko alihamishwa.
Mm. Oh, hangemuona tena.
Na vile tulitoka pale alikuja akamwona once.
Mm.
Sasa hakuwa anajua kwenye
Mzee ako wapi?
Ako tu hapa.
Aya.
Mm.
Mzee ako huku.
Mm.
ako huku ndani.
Eh, amepumzika tu.
Anaweza kuja pia tusalimie. Eh.
Tulikuwa tunatengeneza kahawa tukunywe.
Oh, ndio hii mguu ana.
Aya.
Eh.
Oh.
Mzee amejificha hapa.
Mzee, hapo umejificha unasikia tu vile tunaongea.
Niaje?
Ah, vizuri sana.
Yes, yes.
Kabisa.
That's good.
Karibuni.
Asante.
Yes, yes.
Eh. Unajua nimeona mguu hapa.
A long time.
Eh. Alikuwa nangoja asikie ukisema eh?
Najua tulionana na kutoka hapo tukapoteleana kabisa.
Nyinyi mnaongea hapo.
Eh?
Nyinyi mnaongea hapo, mimi siko hapo.
Eh. Mzee
Kuna kamguu nimeona hapa, nimekanyaga hii mguu hapa.
eh.
Naona mguu haitingiki. Nasema huyu akitoka hapa napanga.
Mzee alikuwa nangoja asikie na kupenda.
Eh. Peke yake.
Eh?
Karibuni.
Ungesikia hivyo najua kungewaka huko.
Asante sana mzee.
Hapana, ningejua ni majirani tu.
Eh. Eh, aya, usikie na kupenda useme ni majirani.
Oh.
Hapana.
Mm. Utafanya nini?
Hakuna mtu anaweza ingia aseme.
Madamu, hebu tuseme ni ukweli, usikie mtu amesema nakupenda mzee akiwa huko. Ungesema ni
Eh?
Eh? Ungepiga duru.
Lazima mwambilie huko.
Eh, okay.
Mm.
Eh.
That's good.
Yeah.
Mm.
Sisi sijui kama unanijua.
Mimi nilikuona once.
Eh, uliniona once wapi?
Yeah. Siku moja nilikuwa natafuta mtoto.
Eh.
Yeah.
Okay.
Huko kwa DCI.
Ukaniona. Eh.
Yeah.
Okay. Mhm. Oh, walikuwa wamekuja kwako. Ukawapea officer Gerard.
Nilikuja huko
Ai.
Eh.
na kutoka hapo tukapoteleana kabisa.
Mhm. Hatujaipatana tena.
Tujaipatana.
Okay, naweza nikasema ya kwamba unaweza kuwa haunikumbuki vizuri. I think unaniconfuse na huyu.
Ah, labda.
Huyu ndiye anakuwa kwa DCI huyu.
Mm.
Mimi sana sana nakuanga studio.
Huyu ndio tulipatana naye.
Mm. Oh, ni
Unajua sura zina karibu karibiana.
yes.
Mm.
That's great.
Yeah.
Mtoto hamjapata bado?
Mtoto bado tulifanikiwa kumfuatilia.
Mm. Mm.
Huyu mtoto mdogo tulifanikiwa kumpata.
Oh, huyu mdogo mlipata.
Huyu mdogo.
Okay.
Haya, mkubwa ndio tulifuatilia akawa ameshahamishwa mahali alikuwa amefungiwa.
Mhm.
Yeah.
Okay.
Yeah.
That's nice. Okay, I think mambo itakuwa tu sawa.
Okay.
Mpe at least hope kidogo. Najua ukisikia mtoto amepotea na mko na uwezo nyinyi ma DCI. Hiyo nayo tunasemanga ni Mungu. Yes.
So mwenye amepotea ni huyu mwenye alikuwa amehamishwa.
Mdogo tulimuona,
Ako wapi?
mdogo wako wa shosho yake saa hii.
Oh. Ah. Ah.
Haya, huyu mwingine kutoka tufuatilie mahali alikuwa amefungiwa akahamishwa, kutoka hapo hatukumpata, hatukuruhusiwa kuonana naye tena.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni mzuri. Sasa sisi tuko
Na sisi tuko salama sisi.
na unatamani kumuona ama ukijua mahali yako uende umuone.
Naweza tamani kumuona. Naweza tamani kumuona. Yeah.
Na kama kuna ile pesa inahitajika pale ndio atoke kwenye yako, utaweza ku
Najua saa hii kwa ya tuseme kama kwa saa hii hiyo pesa hatuna, na ni vile ambayo
mm, mm, mm,
Mami, unaweza keti pale.
unajua siku hizi uchumi iko chini.
Umetupikia chai? We?
Saa hii uchumi iko chini, na uchumi ikiwa chini,
mm,
Thank you.
unajua mapato kwetu ndio kidogo.
mm.
Yeah.
Oh, okay. So mapato ndio kidogo.
Yeah.
So kama kuna pesa inahitajika pale hamtaweza kupata, ndio mwende mkamtoe.
Sasa kama hapo ni kuitisha mara tuseme kama wale wasalimia wema
Wa?
wa nini, msamaria mwema, yeah, anaweza kutusupport, sio?
Okay. Oh, okay.
Yeah.
Okay.
Okay, that's good.
Yeah.
Na sasa huyu kijana yako tuseme Msamaria mwema amekuja na akamtoa pale, mko na mpango gani na yeye?
Yeah. Yeah. Mpango ni kumkaribisha nyumbani, na kumkaribisha nyumbani tunaweza furahia.
Mm. Mm.
Yeah.
Mnaweza furahia.
Yeah.
Okay.
That's good.
Okay.
Mr. Officer.
Mm.
Huyo mtoto mwingine wenye ulisema mlipata, ni huyo ulikuwa umesema hamkupata?
Mwenye alikuwa amepotea ule mdogo.
Unasema Bravo ama mdogo? Na si nimesikia umesema mlimpata.
Mdogo
Amesema mdogo walimpata.
mdogo alionekana
Oh.
Ako kwa shosho yake.
Sasa mwenye amebaki ni mgani?
juu mkubwa.
Bravo.
Huyu mkubwa.
Ule sasa Paul. Huyu Bravo huyu.
Sasa
Bravo.
Oh.
Yeah.
Na mzee nikuulize by the way.
Yeah.
Kwa nini sijawahi pata, maybe umekuja pale ukasema unataka kumuona na ulielezewa kwenye alikuwa?
Unajua nilikuja ukawa kuko na msongamano sana kwa sababu ya ile mashtaka ambayo alikuwa naye, pengine naruhusiwi, unajua siruhusiwa kumuona na mpichwa, unaona. Sasa kumuona kwangu nilimuona kwa umbali, nikawa hata siwezi karibiana na yeye. Kutoka hapo hatukuonana naye.
Na alikuwa anaishi wapi? Alikuwa ako na nyumba yake huko ama hana?
hakuwa na nyumba huku.
Oh, hakuwa.
Sasa labda aanze maisha mpya,
Oh, hana makao.
hana makao ya
So unless sasa akikuja, kama tuseme ile siku anakuja, atakuja ama atapatikana, atakuwa analala hapa. Hapa.
hapana. Unajua lazima atafutiwe makao mpya ya.
Na uko na uwezo ya kumtafutia?
Niko na uwezo,
Oh, utajaribu.
nitajaribu kama mzazi.
Mm.
By the way, unajua niko na kwa nini niko na maswali mingi hivi my brother?
Mm.
Najua mtanielewa kidogo kwa sababu kuna mtu anajiuliza maswali mingi sana pale, maybe hawakuweza kuelewa what happened.
Kidogo kidogo tu ni.
Mami, ni kama utanisogea kidogo eh? Kuja uketi hapa tu tafadhali.
Takuzimia tu.
Hiyo tutazima tu.
Takuzimia tu. Okay.
Kwa sababu mi nasemaga ni poa kufuatilia kitu kwa undani na kuelewa mengi. Unaona? Mami, si ati niko na maswali mingi, lakini ni poa utufafanulie kidogo what happened. Kwa sababu nakumbuka niliacha ni kama ulisema mliachana na mzee. Kuliendaje mami? Na usinidanganye. It's been a long time since.
Wakati tulishikana na Wambui, mtoto akakuja akapotea. Mzee ndiye alikuwa amempicha. Sasa tukamtafutana na yeye venye mtoto tulimpata. Sasa hii mwaka akakuja, tukaongea, tukarudiana, tukasikizana, tukawa pamoja sasa.
Oh, mlirudiana. Aha. We. Mzee.
Mlirudiana?
Kabisa.
Mlikuwa mmeulizana nini by the way?
Unajua ni mambo ya familia. Unajua kindani lazima iwe uko na mkwaruzano. Yeah.
Okay. So mlikuja hivi mkaongea mkaongea mkarudiana.
Eh, tukarudiana.
Sasa mnapanga kuongeza katoto lini mama?
Na tutalea hako. Tutalea hako kandogo.
Mlikuwa mmeachana miaka ngapi by the way?
Tulikuwa na miaka 3.
Imagine 3 years.
Kama machana.
Hata nimeshangaa sana.
Na mzee upate kashungwa mahali.
Hapana.
Uko sure kucheat?
Hapana. Sikupata.
That's wonderful, eh.
Unajua lazima mtu kwanza ajikakamue.
Ulikuwa unaniambia kuna ule alikuwa anakuchokoza.
Uwezi. Kwa sababu utachoma CV.
Tuliachana. Si bwana amerudi.
Lakini hamukuwa hata mmeanzana.
Hapana.
Ulikataa.
Nilikataa.
Okay, that's good. I think niko happy sana kukua hapa. Although mimi ni mgeni ambaye amekuja bila kitu. Sijakuja hata na kasukari, lakini najua Mungu atanipa. Siku moja nitatembea nikiwa na sukari, si ndio? Ama ni aje?
Muhimu, muhimu.
Sasa sisi wacha tuseme maana ya kukua hapa kwa sababu we are blessed. Na mami najua kuna maombi umeishi kuomba. Na hii maombi yenye umeishi kuomba naweza taka tu tuweze kuyasikia ni maombi gani umeishi kuomba Mungu akusaidie.
Ya nipate mtoto wangu.
Umpate.
Brabu.
Umpate kutoka wapi?
Kutoka huko alipelekwa. Ehe, arudi nyumbani. Naombanga sana.
Naombanga sana.
Sana.
Mara kama ngapi?
Hata kukula inakuanga shida, hata ukiniona nikimkumbuka nasikianga vibaya sana.
Kama inaweza kuja mami, upate umepata mtoto wako, unaweza fanya nini?
Ah, naweza furahi sana. Naweza furahi sana. Nikimuona, naweza furahi sana.
Ile siku utamuona.
Hata nilikuwa nafikiria unakuja kuniambia umemleta.
Na ile siku maybe naweza kuja nikuchukue nikwambie twende umsalimie kwenye anakuanga, unaweza enda?
Naweza enda. Nimuone tu.
Okay. Think mami. Unajua Mungu alisema kitu yote tunamuomba lazima atatupea, si ni kweli?
Ni kweli.
So sahi kuna amani kwa hii familia yako ama uko sawa ama unafinyika? Tuambie ukweli mami, na usifiche ati juu mzee anasikia akiwa hapa.
Sahi sifinyiki.
Sahi uko
Tuko sawa. Tuko sawa sahi, tuko sawa.
Kabla mzee akuje ulikuwa unafinyika. Sasa wakati mzee amekuja sasa uko sawa.
Niko sawa sasa.
Wazee ni watu wa maana, si ndio?
Ndio kichwa.
Ndio kichwa, So gari bila nini driver inakuanga haina nini, haiwezi enda.
Ndio kichwa. Haiwezi.
So kwani ulikuwa unafinyika sana?
Nikiwa peke yangu hiyo kuwasho yote.
Na mawazo.
Nakumbuka ukiniambia hata ulikuwa unakaa nyumba ya mabati.
Nilikuwa nakaa mpati.
Ulikuja ukatoka huko wakakutoa huko. Kwani mzee unafanya kazi gani?
Ni kwazo tu.
Kazi Kazi gani hiyo?
Kidogo kidogo. Ya biashara, saa ingine ukiparua, ukipata usichague kazi.
Kibarua kama gani? Naweza kuwa na hiyo kibarua.
Usichague kazi, ukianza kufanya kazi. Ile ambayo umepata fanya na roho moja.
Mzee ni Mkamba huyu. Wasi hata.
Anaweza.
Nesa vyo. I love this man. Yeah, so I think tunashukuru kwa sababu ya kupata mko na amani na kupata mko na furaha, kwa sababu nikikumbuka vile nilikuacha mami ya Msoli, sikuweza kufuatilia, lakini kuna wale pia walikuja na wakaweza kukusaidia. We appreciate so much because of them. Na tunasema wabarikiwe sana, si ndio? Kupata uko na amani na kupata kitu zuri, unaomba Mungu, si chakula kama last time, unaomba Mungu akupe kijana yako, si ndio? So I think Mr. Ningetaka muweze kusema kitu kulingana na hii familia. Maybe muweze kutamka mambo ya mafanikio mazuri kwa maisha yao.
Mazuri, mafanikio.
Tuanze na wewe DCI Frederick tukikuja hivi.
Okay. Tunaamua kwanza na mimi.
Yes.
Ile kitu ningependa kusema, hii ni ile familia ambayo imebarikiwa sana. Labda hamjajua, mzee, labda hujajua kama umebarikiwa.
Nasema nimebarikiwa, although sijajua.
Lakini unafaa ujue.
Unajua uko na
Senior Dave TV with a broken heel, with blind can see. Flip the switch, Feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every